Naweza nikasema naomba nitoe pole zangu za dhati sana kwa Watanganyika wote na ambao sio Watanganyika ambao wamepoteza familia zao, iwe baba, mama, mtoto, bibi, babu na wajukuu na mtu wako wa karibu, marafiki na something like that. Naombeni niwapeni pole sana sana sana. Kwa kweli mioyo yenu na hata moyo wangu pia ni ili hichi kitu ambacho Samia alikifanya cha kuua Watanganyika hakitosahau maishani mwetu mpaka Mwenyezi Mungu atakaporudi, kama ni mara ya pili au mara ya tatu atajua mwenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, leo tuna video hii. Video ni ya Nuruvazi na Rachel Dangwa, walikuwepo kwenye live stream kule Instagram, walikuwa wanaongelea kuhusu jinsi taifa linavyozidi kutokomea na Samia anavyopuuzia. Leo Rachel Dangwa ameleta ushahidi mwingi sana kuhusu Samia na kuonyesha vitu ambavyo Samia anavifanya katika hili taifa. Alisema hata kwenda kule Arusha, Samia alikoenda, alikuwa ameenda kule kukutana na wale ambao kule walioshika ile meli ya madawa kulevya, kuwa kuna hela zinapelekwa karibia milioni, yani bilioni, sio milioni, bilioni 300, sio milioni, bilioni 300 zinapelekwa kwa wale watu ili waachie yale madawa kulevya. Anasemekana madawa ya kulevya ni ya Kikwete na Samia. Sasa na muhusika katika hiyo biashara ni mwanawe kabisa ambaye ni nani? Ni Abdul.
Naweza nikasema naomba nitoe pole zangu za dhati sana kwa Watanganyika wote na ambao sio Watanganyika ambao wamepoteza familia zao, iwe baba, mama, mtoto, bibi, babu na wajukuu na mtu wako wa karibu, marafiki na something like that. Naombeni niwapeni pole sana sana sana. Kwa kweli mioyo yenu na hata moyo wangu pia ni ili hichi kitu ambacho Samia alikifanya cha kuua Watanganyika hakitosahau maishani mwetu mpaka Mwenyezi Mungu atakaporudi, kama ni mara ya pili au mara ya tatu atajua mwenyewe. Lakini hichi kitu alichokifanya Samia cha kuua Watanganyika kabisa bila kupata aibu yoyote na kujifikiria kwamba bwana, hawa ni watoto wa watu na hii ni familia, ni hawa ambao ungempigia kula na wengine ambao wasingeweza kupigia kula, na kuchukua jeshi la Uganda kwa Museveni na kuchukua watu wengine wanajeshi kutoka hapo kwake Zanzibar na kujumlisha na Watanganyika wengine wachache na kuambia kwamba ingieni barabarani mwanze kuua watu. Samia, kwa kweli hicho kitu ulichokifanya, yani hicho kitendo cha kusema kuua watoto, mi naweza nikakwambia wewe, katika wanawake tulisha kutoa, yani wewe katika wanawake kabisa, sio mwanamke, mwanamke kabisa ambaye anaweza kubeba mimba miezi 9. Umebeba mtoto tumboni mwezi mmoja miwili, yani hujui utazaa salama, hujui mtoto wako atakuwa salama, hujui ndio mimba yako hiyo hiyo moja, hujui chochote kile. Lakini Samia, wewe unaingia barabarani unawashuti watoto na kuwaua kweli, wewe pamoja na Kikwete pamoja na Abduli. Kwa kweli kitu ulichokifanya hicho, ulaniwe, uraniwe, uraniwe, ufai kabisa kuishi ndani ya hii dunia. Hicho cha kwanza. Naombeni pole sana kwa kweli, moyo wangu mimi kwa ajili ya pale na kabla ya pale, mimi nimeshaacha kazi zangu zote kwa ajili ya hilo. Nipo tu naenda kupigana na Samia mpaka kule Ikulu, lazima tapaona mwarobaini. Kitu kingine cha pili ambacho naweza nikasema, mpaka hivi tunapoongea, Samia yuko Arusha toka jana. Nurvazi, unajua kama yuko Arusha?
Yeah, nilikusikia uliniambia.
Samia, yes. Samia yuko Arusha kule, ameenda kukutana nao ambao wanauza madawa, kwa sababu alikuwa nao Ikulu, walitangulia kwenda Arusha, ndio achukua ndege mpaka Arusha tena, halafu yeye kawafuata Arusha, kwa sababu kama nilivyowaambia mara ya kwanza kwamba Abduli na Sumai kuna pesa aliyopeleka wapi? Eli nini? Elikwado, si ndio kaka Nuru?
Mhm.
Walipeleka pesa kule kwa ajili ya yale madawa ya kulevya. Sasa pesa walizopeleka hazijatosha, ikatakiwa wao waje, yani si kwamba wakina Abduli wako kule, sisi tutaongea wako kule, wengine wameshakuja kwa kutania na Samia Arusha, akaja nao da mpaka Ikulu, akala nao mpaka dina Ikulu, alafu akachukulia tena ndege asubuhi yake, wakaenda wapi? Arusha. Yeye sasa jana akawafuata Arusha kwa ajili ya kumalizana kulipa hiyo pesa iliyotakikana.
Na kiasi ambacho Samia amemaliza kukilipa leo ni bilioni mia ngapi? Nafikiri nimeongea, kuna video ambayo nimeongea hapo. Ni bilioni 300. Bilioni 300 kwa ajili ya kuachia hiyo meli ya madawa ya kulevya. Sasa unapokuwa anakuja kudanganyisha Watanganyika kwamba bwana, ile meli sio yetu, ile meli sio ni ya Juma, ni ya Hamisi, ni ya mtu gani? Jamani, wewe unaacha vitu vya uongo sana nani Samia. Kitu unachokifanya sasa hivi ni kipindi cha Ramadhan. Wakristo sisi tumefunga, Waislamu wote wamefunga. Kila mtu sasa hivi ni mwezi wa toba. Ni mwezi wa toba. Waislamu huu mwezi wanauheshimu. Yaani Muislamu sasa hivi mkuti barabarani, mkuti wapi? Ni anaswali, ni anaenda msikitini, anamswali, anaomba, ana nini? Anaomba yale makosa yake ya nyuma yote. Sio kakani wanavyofanyaga wao eh?
Yeah.
Unaenda kutubu makosa yao yote. Lakini wewe Samia, mwezi huu wa Ramadhani unavaa mabaibui, unajibumbika, unaenda kuongea na watu wa madawa ya kulevya, na kibaya zaidi unawaleta mpaka Ikulu takatifu. Ikulu haitakiwi kila mtu tu mada sikwe, ndio maana inaitwa Ikulu. Umewaleta mpaka Ikulu wauza madawa ya kulevya, na bado upandisha ndege ya mafuta, mafuta yamepanda, lakini unapandisha ndege hizo hizo kwenda Arusha, kurudi huku, kwenda kule tena Arusha. Sasa hivi uko Arusha umesaini bilioni 300. Nuruvazi, bilioni 300 ni hela ndefu.
Sana. Hiyo unakula maisha yako yote Rachel.
Yani maisha yangu yote, sio maisha yangu yote mimi peke yangu, na kula wewe na familia yako na mimi na familia yangu na familia ya wana nani wote. Bilioni 300 ni pesa ndefu sana. Yaani wewe unatoa tu hiyo pesa ili mradi yale madawa yaachiwe. Eh?
Samia ile bonge la
Kaka Nuru, what is going on?
Watu wamechafukwa tu mama, tuendelee.
Naombeni msiingie kwenye 18 shut fuck your mouth tafadhali jamani. Niko naongea vitu vya sense. Kwa hiyo kama mnahitaji kuongea tuongea baadaye, ni muda wangu tafadhali. Na naongea vitu ambavyo ni vya akili. Please.
Sawa, sawa.
Bangi zako zipeleke huko huko. Umeshanielewa? Ni vitu ambavyo vinaumiza sana. Haiwezekani leo hii maji hakuna, barabara ukiangalia mvua imenyesha, mmeona Arusha jinsi ilivyo. Dar es Salaam huo ni mkoa, ni mji mkubwa. Eh? Dawa hospitali hakuna, vitu vyovyote hakuna. Lakini leo unaenda kulipa bilioni
Kwa kweli ili taifa tunapoelekea, tunaelekea kubaya sana, kama kitakuwa kila kiongozi anafanya anavyotaka yeye mwenyewe, anavyoona hivi ni sahihi kwake, navyo ndo anavyofanya, ujue tunaenda kubaya sana. Ni lazima serikali ifanye mabadiliko makubwa sana katika ile taifa, ili sisi wananchi, raia wa kawaida, tuanze kujiona kwamba tupo kwenye mikono sahihi katika serikali yetu. Lakini la sio hivyo, ndo yale yanakuja kutokea. Wewe unazaa mtoto na mtoto wako anakuja kuzaa mtoto, wote mnakuwa mpo kwenye shida. Mtoto anakuja kuwa na shida, mtoto wake anakuja kuwa na shida. Sasa inakuwa kizazi baada ya kizazi, tunaishi maisha ya shida baada ya shida. Lakini kwa sasa hivi tunapoelekea, vijana kwanza wameamua kweli kweli, hawa Gen Z sasa hivi wameamua kuwapiga vita viongozi wote katika ile taifa. Mlimuona hata ile kauli nyingine alikuwa anaulizwa waziri mkuu na wale vijana ambao wamekutana naye kuhusu hela zao wanazodai. Yaani mambo ni mengi, lakini huwa serikali unaielewa, kwanza inapuuzia mambo mengi ya vijana, haitaki kujua, haitaki kusikiliza, kwa sababu inajua ikianza kuwasikiliza vijana na ikianza kutekeleza, yani hakuna uongo tena na uwizi mwingine utatokea katika ile taifa, kwa sababu uongo wao utakuwa ushaisha na ule kuiba kule matukio walikuwa anafanya yote atakuwa anaisha. Sasa wanakwepa yale, ndio maana wanajifanya kwamba wako bizi na mambo mengine ambayo ya kufunika funika ule ukweli. Kweli serikali ikiendelea hivi tusaishwa. Lakini mimi nataka niwaambie Watanganyika, kuweni na akili sana, msije mkalagaiwa na kiongozi yote na akaja na kuambia uongo, kwa sababu naona viongozi wengi sasa hivi wameingia mtaani, wanazunguka, wanakutana na vijana, wanaenda kwenye vibao, wanaenda kwenye vibao vya kahawa, wanaenda kwenye mabanda ya sinema kwenda kujifanya kwamba wanawapotezea vijana wasiwe na focus na siasa. Na sasa hivi kila kijana macho yake yamekuwa kwenye siasa, yaani wamecharukwa. Vijana zamani walikuwa hawafuatilii mambo ya siasa, lakini sasa hivi Kila kijana wa Tanganyika sasa hivi anafuatilia mambo ya siasa, na kufuatilia mambo ya siasa yanasaidia pakubwa sana katika taifa, kwa sababu yatawapa wananchi na yatawapa vijana kujua taifa lao lipo sehemu gani, kujua taifa lao linafanya nini, kujua taifa lao uwezo wake upo sehemu gani. Yaani ni jambo la furaha sana. Mimi huwa napenda nikianza kuona viongozi wanabanwa, wanabanwa na kukosa sehemu za kuponyoka mpaka wanabakia tu kugunaguna na kusitasita na kukwepakwepa maneno. Hayo ndiyo maneno ninayoyataka kuliko yale ya zamani. Kiongozi anafanya anavyotaka, hakuna mtu anayemjaji, hakuna mtu anayemuuliza swali, hakuna mtu anayempinga. Watu walikuwa na wasiwasi wasiwasi, lakini sasa hivi kila kiongozi yani yeye anabanwa mpaka anasema ukweli kilichotendeka na kilichokuwepo serikalini. E bwana, nashukuru sana guys, ile akaunti kubwa imefungwa, so kuanzia sasa hivi tunaanza kutumia account. Usiondoke bila kusubscribe. See you next video guys, bye bye.